Inawezekana wewe ni mmoja kati ya watu unaunga mkono kusema kwamba wachezaji wa sasa ni watukutu na wengi wakimtaja Balotelli kama mfano. Lakini karibu nikusimulie kisa cha mchezaji Giuseppe Meazza, raia wa Italia. Yeye alikuwa hafanyi mazoezi na timu yake, lakini anafunga kila mechi. Anavuta sigara hata kwenye half time ya mechi na hakuna anayesema lolote. San Siro kuna jina lake. Mimi ni Rama Junior. Karibu nikusimulie. Kama huja subscribe, subscribe sasa ili usipitwe. Meazza alizaliwa mwaka 1910 huko Italia. Alipokuwa mchezaji wa soka, alizoea kuvuta sana sigara kiasi kwamba alikuwa anaweza kuvuta sigara wakati wa mapumziko ya mechi mbele ya wachezaji wenzake na kocha wake. Wachezaji walimzoea mchezaji huyo na staili yake. Meazza alikuwa akifanya mazoezi na timu yake ya Inter Milan kwa siku moja tu kwa wiki au asifanye kabisa, lakini kwenye mechi anakupa kile kitu unachotaka uwanjani. Wachezaji na mashabiki wa klabu yake ya Inter Milan walimpachika jina la The Miracle. Mmoja ya matukio ya ajabu ambayo nimeyasoma kuhusu mchezaji huyu ni katika mechi ya dabi kati ya timu yake ya Inter Milan na AC Milan. Picha linaanza, jamaa anaamka nyumbani dakika 5 tu kabla ya mechi kuanza. Akavaa nguo zake safi na kwenda uwanjani. Wakati akielekea uwanjani, alikutana na rafiki yake. Ila cha ajabu akasahau kuwa mechi inakwenda kuanza. Akakaa naye kwenye kefu karibu na uwanja wakati wa mechi wakipata kahawa, huku ndani mechi inaendelea. Dakika 45 zilipomalizika, jamaa akaingia dressing room kuungana na timu yake. Kipindi cha pili kinaanza, kocha wake akamuingiza dakika 72 na hapo alifunga hat-trick ndani ya dakika 10 tu, na kisha akaomba kutolewa. Hii inafurahisha sana. Kocha akamfanyia sabu dakika 86 na moja kwa moja jamaa akarudi nyumbani kuendelea kulala. Meazza alikuwa mchezaji matata sana. Yeye ndiye alichangia kwa kiasi kikubwa Italia kushinda kombe la dunia mara mbili mfululizo mwaka 1934 na mwaka 1938, huku akishinda tuzo za mchezaji bora mara kadhaa. Meazza alifariki mwaka 1979 akiwa na umri wa miaka 69. Wakati yupo Inter Milan alifunga goli 284 katika michezo 408, lakini pia alitumikia vilabu vya Juventus, AC Milan na Atalanta kati ya mwaka 1927 mpaka mwaka 1947. Katika ligi tano kubwa Ulaya, hawa ndio wachezaji wenye hat-trick nyingi zaidi katika historia ya football, huku jamaa naye akiwemo. Lionel Messi ana hat-trick 36 kwenye La Liga, Cristiano Ronaldo hat-trick 34 kwenye La Liga, Tadeusz Cieślowski ana hat-trick 22 kwenye Ligue 1, Giuseppe Meazza ana hat-trick 17 kwenye Serie A na Mario Gomez ana hat-trick 12 kwenye Bundesliga. Machi 3, 1980, uwanja wa nyumbani wa timu za Inter Milan na AC Milan wa San Siro unaoingiza mashabiki 80,000 ulipewa rasmi jina la Stadio Giuseppe Meazza kumuenzi mwamba. San Siro ni jina la zamani. Italia wanamtambua Meazza kama kocha wao. Mimi ni Rama Junior. Usisahau kusubscribe na kuweka notification on ili usipitwe.